Hivi yule kati alikuwa anataka mimi nifanyeje kwanza? Alikuwa anataka nimle yeye wakati mimi nina njaa. Ndio maana nikaingia kwa friji yao sasa. Mmekula nyama zile, mmechukua juisi zote na soda mmekunywa na ila yale mayai kama ameshaota hii, maana yananiumisha tumbo sasa hivi. Hata sijui ametoa nini.
Ah, nimechoka na safari. Nilijua nitamkuta mke wangu nyumbani alafu baadaye nakuja simuoni. Huyu mwanamke atakuwa kaenda wapi? Ah, ngoja kwanza nisikilize mziki kwanza.
I can put you in the log cabin somewhere in Aspen. Girl, ain't nothing to the pain, ain't tricking.
Mr. Kitovu, mume wangu, umerudi? Oh, wow.
Hivi wewe mwanamke, unaweza kuniambia ulikuwa wapi? Nimerudi tangia saa 7 sijakukuta hapa. Sasa hivi ni saa ngapi?
Oh, hata usijali mume wangu. Mi nilikuwa nimekwenda kwa mama kutembea, nimeenda kumpelekea zawadi. Unajua mama aliniambia anaumwa, kwa hiyo sijaenda kumtembelea muda mrefu, kwa ndio maana nimerudi, nimeenda kumtembelea mume wangu. Ah, kumbe hilo tu.
Nyamaza mpumbavu wewe. Unataka kunidanganya sio? Yaani mimi nirudi hapa nimepiga simu zako muda mrefu sana hazipokelewi. Unataka kumaanisha kwamba ukiwa kwa mama simu yako inakuwa haipokelewi? Hivi leo nataka nikuoneshe katika hii nyumba nani mume nani mke. Leo utanielewa mimi ni nani. Pumbavu mmoja wewe.
Oh, kumbe kuna mgeni huko, nilikuwa sijui hivyo. Karibu. Oh, mwanangu huyo, hujambo? Umekuwa weye. Hivi we anti yako yuko wapi? Mbona nimemsubiri sana hapa, afu baadaye nimemwambia nitakuja, lakini mpaka sasa hivi hatoki. Ana nini lakini? Oh, wakati umeuliza nitakupa utando na ukoko. We subiri. Yaani hapa anti alipoondoka asubuhi ndo narudi sasa hivi usiku huu. Yaani hafai hafurukuti, katoka huko kwa madanga zake, kafika ndani sasa hivi, kamkuta mumewe ndani kashafika, kafika zamani, kampigia simu hapokei. Yaani hapa leo nitaka nishuhudie season kali kali, na wewe kama unataka tuungane live bila chenga, leo utaiona hapa. Chezea mimi nimempaka hata nimempaka baba, nimemwambia kila kitu. We subiri tu ushuhudie anti anavyokufa leo. Simpendi huyu. Mtume we. Yaani, haya mabalaa mimi hata sitakuyashuhudia. Mimi nitoke huko nije hapa kwa ajili ya kuangalia ujinga wao. Oh, mimi nimekuja kumsalimia shoga yangu tu. Akija mwambie nimekuja nimeondoka. Sitaki mabalaa yao. Tena nisije nikashirikishwa nikatajwa tajwa huko kama Lisa, naye ndo anakuja hapa kila siku kuchukua, mimi simo. Nyoo. Na bora walivyoondoka. Asidi mharibu ndoa za watu we. Wewe si ndo kila siku hapa unakuja unamchukua alafu baadaye sasa hivi sijui mimi sitaki ujinga wao. Ungebaki ungeona, ningemwambia baba kila kitu leo.
Vipi Misondo, umeshindaje nyumbani? Nilitoka nje kidogo, kuna vitu fulani nilikuwa nimeenda kuweka sawa. Ila si kila kitu kipo sawa.
Sijui nimtukane au nimuache. Yaani anaondoka bila kuniachia kula alafu ananiuliza kila kitu sawa. Yaani huyu yangu atakuwa ananifanyia mimi masiara huyu, ngojea. Hapa hapana chachawa wala nini. Yaani wewe umeondoka hujaniletea chakula, umekwenda huko na wanawake zako, mimi kutani sijui mambo yako, na najua vizuri, na akija leo mke wako namwambia haiwezekani uniache hapa nyumbani bila chakula. Unataka usalama wako, usimwambie mke wako, basi itabidi unipe pesa 10,000 alafu nikanunue kuku, chipsi, mayai na soda. Kama si hivyo basi unipikie supu, unipe na mikate ya boflo 10, alafu pembeni uniwekee na maziwa. La sivyo hapa leo kitanuka. Unanijua vizuri yanko.
Huyu mtoto kichaa kweli, huyu mtoto kichaa kweli, anaweza akamwambia kweli. Hapana anko, hapana anko, usijali, usijali. Hapa nakwenda dukani na kwenda kununulia chipsi na kununulia kuku na soda unaitaka. Usijali anko, usijali, ila nataka unanyamaze.
Hapo chacha yako umesema. Haya, sasa fanya haraka maana hapa tumbo linanguruma na njaa. Sijala tangia asubuhi.
Alafu mume wangu, hivi mimi wewe unanichukuliaje lakini? Unaniona mimi kama mjinga humu ndani ninaekaa nakuvumilia kwenye shida zako zote, maana huna hata pesa, lakini nakuvumilia hivyo hivyo. Nikuulize kitu.
Mke wangu, kwani kuna shida yoyote?
Hivi wewe uliona mimi mjinga eh? Ulihisi mimi sitojua siku zote ukinidanganya ukiendelea kunificha sitojua? Yaani ulimsevu Mangi kwenye simu yako, nataka uniambie leo ndo nani huyo Mangi, ndo nani? Maana jana nimeona message kwenye simu yako, amekutumia ujumbe, amekwambia asante, nimefurahi leo kwa penzi lako tamu na asante kwa kunipeleka sehemu nzuri kama ile. Ina maana wewe wanawake zako unawapeleka sehemu nzuri, alafu mimi hapa nyumbani unanilisha sembe, unanilisha ugali, alafu baadaye sielewelewi tu, kila siku unaniambia huna pesa. Leo sasa nataka uniambie, la sivyo hapa hapaliki wala hapalaliki. Utamjua leo mwali wa Kizaramo ndo nani.
Ah, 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 mm.